Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumapili ya tarehe 2 mwezi wa pili mwaka wa 2025, Dominika ya 4 ya mwaka C wa Kanisa, sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 4, na somo la pili linatoka waraka kwa Waebrania sura ya 2 aya ya 14 hadi ya 18, na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 2 aya ya 22 hadi 40. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 2 aya ya 22 hadi ya 40. Zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, wazee wa Yesu walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, kuwa wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mkononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, Tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa. Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama walivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Mama Kanisa leo anafanya sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni, ambayo pia inaitwa ibada ya mishumaa.
ambapo mishumaa hubarikiwa kabla ya adhimisho la misa takatifu na kuwashwa kwa ajili ya maandamano kuelekea kanisani. Mishumaa hii inamwakilisha Kristo ambaye ni mwanga wa ulimwengu. Ndugu zangu, tukio hili la kutolewa Bwana hekaluni ni kadiri ya sheria ya Musa kwamba kila mzaliwa wa kwanza lazima atolewe hekaluni na wazazi wake. Tukio hili linafanyika siku 40 tangu tuliposherehekea kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, yaani siku ya Krismasi. Kadiri ya sheria ya Musa, mwanamke hakupaswa kuingia hekaluni kwa siku 40 kama mtoto aliyezaliwa alikuwa ni wa kiume, na siku 80 kama ni wa kike. Na hiyo ilikuwa inahesabika kama mwanamke anakuwa najisi baada ya kujifungua, na hivyo hakupaswa kuingia hekaluni hadi hapo siku zitakapokamilika. Siku ya kwenda kumtolea mtoto hekaluni, kwa familia za kitajiri walibeba mwanakondoo pamoja nao, lakini kwa familia duni wao walibeba njiwa wawili, kama tuonavyo kwa familia hii ya Yesu, Maria na Yosefu, ambao walibeba njiwa wawili kwa sababu ilikuwa ni familia duni. Kwa namna ya pekee leo ni siku ya sala ulimwenguni kwa ajili ya maisha ya wakfu, siku ambayo watawa wote ulimwenguni wanakumbuka wajibu wao kwa kujitolea kwa kanisa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Hivyo tuwaombee ndugu hawa wazidi kuyaishi mapenzi yake Mungu kwa kuitangaza Injili. Ndugu zangu, siku ya leo tukiongozwa na dhamira ya Kristo ni nuru na faraja yetu. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Malaki ni unabii wa Nabii Malaki kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye anatuahidia kumtuma mjumbe, mjumbe atakayekuja kuitengeneza njia ya Bwana. Mjumbe huyu atamtangulia Bwana, na mjumbe huyu anachukuliwa kuwa ni Yohane Mbatizaji wa Agano Jipya aliyemtangulia Bwana kuja kumtengenezea njia. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 11 aya ya 10. Bwana Mungu anasema, ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Mjumbe huyu Bwana anamfananisha na moto wa mtu asafishaye fedha na sabuni ya mtu afuaye nguo, atakaye watakasa wana wa Lawi na kuwasafisha kama dhahabu na fedha, na dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele zake Bwana kama siku za kale. Lakini pia waraka kwa Waebrania tunaonyeshwa utimilisho wa ahadi ya Mungu kwa kumleta mwanaye wa pekee ulimwenguni kuja kuwakomboa watu wake. Bwana kama watoto wengine walivyoshiriki damu na mwili, naye vivyo hivyo anashiriki, ili kwa njia ya mauti aweze kuzishinda nguvu za Ibilisi aliye nguvu za mauti. Bwana amekuja kuwafungulia walio na hofu ya mauti na walio katika utumwa wa dhambi. Bwana hachukui mwili wa malaika, bali anatwaa mwili wa kibinadamu, asili ya uzao wa Ibrahimu, ili afanane nasi katika mambo yote na apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema na mwaminifu mbele zake Mungu. Waraka huu kwa Waebrania unaeleza Bwana wetu Yesu Kristo anafanya haya yote ili aweze kufanya upatanisho wa dhambi zetu mbele za Mungu, na kwa kuwa mwenyewe alijaribiwa na kuteswa, aweze kuwasaidia wote wanaojaribiwa. Mwinjili Luka sura ile ya 2 aya ya 22 hadi ya 40 anatueleza kuwa baada ya kutimia siku za kutakasika kwake ambazo ni siku 40 kadiri ya sheria ya Musa, wazazi wake Yesu, Maria na Yosefu, wanamchukua mtoto Yesu kwenda naye Yerusalemu kumtolea hekaluni pamoja na mamaye na aitwe mtakatifu wa Bwana. Pamoja nao walibeba sadaka ya kutolea ambao walikuwa hua wawili au makinda ya njiwa wawili. Walipofika Yerusalemu, walikutana na mtu jina lake Simeoni, mtu mwenye haki na mcha Mungu, aliyeongozwa na Roho Mtakatifu hata hekaluni. Simeoni aliahidiwa na Roho wa Bwana kwamba hataonja mauti hadi amwone Bwana. Basi Maria na Yosefu walivyofika hekaluni, Simeoni alimpokea mtoto Yesu na kumshukuru Mungu kwa kunena, "Sasa Bwana hawamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli." Maria na Yosefu wakastaajabia yaliyosemwa juu yake. Mwisho Simeoni akawapa baraka akimwambia Maria kwamba mtoto Yesu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka kwa wengi walio katika Israeli, naye pia upanga utauchoma moyo wake. Saa ile ile alitokea nabii mke aitwaye Ana binti Fanueli. Huyu alikuwa mjane wa miaka 84. Alikaa muda wote huo hekaluni akifunga na kuomba, akingojea ujio wa Bwana. Naye alimshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto Yesu. Wazazi wake Yesu, baada ya kutimiza yote mjini Yerusalemu kama ilivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirudi Galilaya hadi mjini kwao Nazareti, na yule mtoto akakua akaongezeka nguvu, hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Wapendwa katika Kristo, yapo mambo ya kujifunza sisi kama Wakristo wabatizwa kutoka katika masomo yetu ya leo tuliyoyasikia kwa namna ya pekee sikukuu hii ya kutolewa Bwana hekaluni ya Dominika ya leo. Kwanza, yatupasa kujiweka tayari kila wakati tukisubiri ujio wa Bwana tulioahidiwa na Mwenyezi Mungu. Mjumbe huyu ambaye tunaahidiwa na Mungu katika maisha yetu anakuja kutuletea faraja, lakini pia nuru na mwangaza katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Hivyo kila wakati ni wajibu wetu kujiweka safi kiroho na kimwili, hasa kwa sakramenti ya kitubio ambayo inatuondolea dhambi zetu na kutuweka rohoni na kutuweka safi rohoni, ili Bwana atakapofika akute tuko tayari na wenye mioyo safi. Pili, Yesu Kristo ndiye njia ya ukweli na uzima. Hakuna atakayemwona Baba wa mbinguni pasipo kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alishuka duniani akajitwalia hali yetu ya kibinadamu ili yafanane nasi na aweze kumshinda adui mwovu Shetani kwa ajili ya ukombozi wetu sisi wanadamu. Alikuja ili tuwe na uzima wa milele, yaani tuwe nao tele, kutuonyesha njia, maana yeye ni nuru iwakayo daima. Hivyo wapendwa, yatupasa kumwelekea yeye aliye tumaini letu la daima. Fedha na mali pamoja na mambo yote ya ulimwengu huu hayawezi kutufikisha popote pasipo kumtegemea yeye Kristo Bwana. Tatu, yatupasa kuzitii sheria za Mungu. Maria na Yosefu wanampeleka mtoto Yesu hekaluni ili kuitimiza sheria ya Bwana. Sisi nasi Wakristo wabatizwa tunazo sheria tulizopewa na Mungu, lakini pia na kanisa. Sheria ambazo ni amri za Mungu na amri za kanisa, ambazo zinatudai kila mara kuzitimiza kwa ajili ya uzima na wokovu wetu. Pia Mwenyezi Mungu anatimiza yale anayotuahidia. Mwenyezi Mungu si kama binadamu. Yeye anatimiza kile tulichomwomba na kile ambacho yeye mwenyewe ametuahidia. Alituahidia mjumbe atakayekuja kuitengeneza njia ya Bwana, na kisha anamleta mjumbe huyo ambaye ni Yohane Mbatizaji, aliyenena, yeye ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake. Kisha Bwana anamleta mwanaye wa pekee ulimwenguni, ambaye katika yeye tunapata kukombolewa kupitia mateso, kifo na ufufuko wake. Simeoni, mtu mwadilifu na mcha Mungu, anaahidiwa kutoonja mauti hadi pale atakapomuona Bwana. Ahadi ambayo inatimia siku ya leo pale hekaluni. Hivyo wapendwa, Mwenyezi Mungu anatuahidia wokovu na ufalme wa mbinguni kwa wale tutakaozishika amri zake na maagizo yake. Maana Bwana wetu Yesu Kristo ndiye nuru na mwanga wa maisha yetu. Tumwelekee yeye aliyetumwa na Baba kutukomboa sisi wanadamu. Pia kuishi maisha ya uchaji na kujitolea kwa Mungu. Kila wakati yatupasa kuwa wachaji kwa Mwenyezi Mungu, kuishi daima kwa kumpendeza Mungu na jirani, kujitolea kwa Mungu kama vile Nabii Ana alivyoishi kwa kusali na kufunga hekaluni akisubiri wokovu kutoka kwa Bwana. Kwa namna ya pekee sisi Wakristo yatupasa kuiga mfano huu bora wa mjane huyu kwa kuyatolea maisha yetu kwa Mungu, kwani tunapata baraka na faraja siku zote kwa Mungu. Basi ndugu zangu, Dominika ya leo kwa namna ya pekee tuwaombee watawa wote waliotolea maisha yao kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Lakini pia nasi kama Wakristo wabatizwa tuyaelekeze maisha yetu kwa Bwana aliye wokovu, faraja na nuru ya kutuangaza katika maisha yetu. Mwisho tuuone ufalme wake Mungu. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Alexander Stanislaus Mapunda kutoka Jimbo Kuu Katoliki Mbeya, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.